Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. It is our another day, it is a wonderful day. Tunakutana katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa. Najishughulisha na mambo ya fashion and design. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana tuangalie mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video yetu, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inayotoka, mishono ya Kiafrika, mishono inayopendwa, aina zote za mishono unazozitaka basi mpendwa wangu zipo hapa TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya baada ya kusubscribe ni kuweza kuweka comment yako. Unaweza ukatoa maoni au ushauri, mishono gani tuweze kuileta, unataka mishono ya stara, unataka mishono ya aina gani, moja kwa moja TZ Fashion tutaweza kukuletea mishono hiyo. Lakini pia usisahau kuweka comment, like au share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza kuweka comment yako ikiwa na vikopa kopa au vimotomoto kuashiria kwamba mishono niliyokuwekea hapa umeifurahia. Lakini pia unaweza kuweka vimotomoto ukiashiria pia kama mishono hii ambayo nimekuwekea hapa umeifurahia. Kama kawaida yetu mpendwa wangu, kwa wale wenyeji TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kufundisha design mpya au mishono mipya, mishono classic ambayo inatoka na jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za nguo, mishono gani ambayo unaweza kuchanganyia rangi na mtu akawa amevaa amependeza sana, kwa hususan kwa wale madesigner. Kwa hiyo wapendwa wangu, nawapenda sana na karibuni sana tuweze kujifunza pamoja. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wananisupport, kwa wote ambao wanashare video yangu, wana like na kucomment, wale ambao wananisupport, asanteni sana, nawapenda sana na Mungu awabariki. Muendelee kusupport, muendelee kucomment, muendelee kulike na kushare video zangu. Lakini pia nafurahia sana kwa wale ambao wanakuwa wana comment na kuandika wapi wanapotoka. Inakuwa ni vizuri, najua kabisa kwamba mkoa huu watu wangu wananipenda sana. Kwa hiyo unapokuwa unaandika comment yako inakuwa ni vizuri sana ukiwa unaandika comment, lakini unaandika kwamba unatokea mkoa wa Dar es Salaam, maybe unatokea mkoa wa Mwanza. Asanteni sana vipenzi vyangu vya Mwanza. Mwanza, shout out to you, nawapenda sana, ni watu ambao wananifuatilia sana. Kwa hiyo na mikoa mingine naombeni muwe mnaandika komenti zenu hapo chini, lakini shout out kwa mikoa yote, asanteni sana. Mikoa ya Morogoro, asanteni sana. Zanzibar, asanteni sana. Mikoa mingine tofauti tofauti kama Dar es Salaam, Tanga, shukrani sana kwa kunisupport, shukrani sana, asanteni sana kwa kusupport, asanteni sana kwa kucomment. Lakini pia asanteni sana kwa ushauri wenu ambao mnaotoa, kwa sababu ushauri ambao mnaotoa sisi tunaupokea na moja kwa moja tunaufanyia kazi. Haya mpendo wangu, kama kawaida yetu, twende moja kwa moja kuangalia mishono bomba, mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yoyote anaweza akavaa na akapendeza. Leo tutazungumziana kuhusiana na masuala zima la rangi na rangi gani zinaweza kumpendeza mtu kwa namna gani, lakini pia designing mpya au mitindo mipya ambayo imeweza kutokea tutaidiscuss hapa kwa pamoja. Twende katika vazi letu la kwanza ambalo ni hilo hapo, ni blue na gold, limeweza kushine kama hivyo tunavyoona. Ni simple dress, lakini gauni hilo linavaliwa katika wedding, unaweza kuvaa katika kitchen party, unaweza kuvaa katika baby shower au bridal shower, birthday, unakuwa unapendeza sana katika muonekano wa vazi hilo. Nilishazungumza kuhusiana na black color, jinsi gani inaweza kumvutia mtu. Kama unataka kujua vazi hilo la black color linavyomvutia mtu, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia video ambazo zilizopita, nilishawahi kuzungumza kuhusiana na black color pamoja na white color. Tukiangalia na vazi hilo hapo ni zuri, kiangalia lilivyoweza kudesigniwa kwenye mikono, limedesigniwa vizuri sana, outfit yake imekaa poa, imekaa vizuri na muonekano wake tunauona hapo jinsi gani ulivyoweza kudesigniwa vile ambavyo Imeweza kuvutia. Vazi jingine ni kuhusiana na lesi kama hivyo tunavyoona, ni white lace, lakini ameweza kuchanganyia na cream, na hapo ameweza kupendeza sana hilo vazi, ameweza kupendeza sana katika hilo muonekano wa hilo vazi hapo. Na pia nilishawahi kuzungumza kuhusiana na swala zima la maua, jinsi gani tunaweza kuweka maua katika mavazi yetu na mavazi maua yanakaa upande gani. Kama unataka kujua kwa zaidi, kujua mavazi hayo ya maua yanakaa upande gani, unaweza ukarudi nyuma katika video zetu zilizopita, nilishazungumza hilo kuhusiana na swala zima la maua. Maua yanakaa wapi na maua gani yanapendwa zaidi. Kwa hiyo katika video zetu za nyuma utaweza kujifunza kuona vile ambavyo niliweza kuelezea hiyo maua yanavyoweza kukaa. Lakini pia na katika video ambayo nimeweka hapa, nahitaji comment nyingi sana. Nahitaji comment, nahitaji like, kujua namna gani tunaweza kuimprove katika channel yetu, lakini pia tujue mavazi gani yako very very mnayataka kwa wingi sana, niweze kuandaa mishono hiyo na niwaleteeni hapa, kwa sababu TZ Fashion tupo hapa kwa ajili yenu, tupo hapa kwa ajili ya kuwaleteeni nyie mavazi mazuri kabisa ya kisasa, mavazi mazuri kabisa ya Kiafrika ambayo Mwafrika yoyote anatakiwa kuvaa na kupendeza. Kwa hiyo mpendwa wangu, nikipata comment nyingi sana katika video zangu ama nikipata comment nyingi sana katika video hii niliyoweza kuiandaa siku ya leo, basi nitaweza kuleta mishono ya aina mbalimbali. Na kama mnavyotujua jamani, TZ Fashion tunakuwaga na surprise nyingi sana. Kwa wale wa wegeni, jamani, TZ Fashion tunakuwaga na surprise nyingi sana. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe, inamaanisha kwamba kila video ambayo tutakuwa tunaiweka itakuwa ni mtu wa kwanza kuipata, kwa sababu kuna surprise zinatokeaga na surprise huwa tunaziweka. Na surprise hizo zinakuwa ni surprise ya vitu mbalimbali, ya mishono mizuri, mishono mbalimbali. Kunaweza katokea surprise ya kuweza kuweka mishono ya abaya. Kwa hiyo usiache kufuatilia channel yetu ya TZ Fashion ili wewe uwe mtu wa kwanza, uwe bora kuweza kupata mishono yetu mizuri kabisa ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, please and please comment. Kama hauja subscribe, subscribe channel yetu, usipitwe na mishono yetu mizuri kila tunapokuwa tuna upload. Haya mpendwa wangu, tuendelee tukaangalia mavazi mengine ambayo nimeweza kuweka. Hilo ni vazi la kitenge, limeweza kuchanganyiwa na kitambaa plaining kama hivyo tunavyoona. Kilemba kimetulia, dress imetulia na imeweza kuonekana kwa muonekano wa dress ya stara. Kwa wale ambao wanataka stara, nina imani katika mshono huo uliopita wameweza kufurahia. Haya, kuna mshono wa koti kama hivyo, ndani inakuwa ni tight lakini juu inakuwa ni koti. Unaweza ukavua hilo koti na ukaweza ukavaa kawaida na ukawa umependeza sana katika muonekano wako. Haya mpendwa wangu, harusi ipo. Haya mpendwa, vazi la harusi ndo kama hilo tunaloliona hapo. Kilemba kimetulia, mikono pamoja na shela lenyewe limetulia na lina muonekano mzuri sana. Haya mpendwa, twende tukaangalie hilo vazi. Ni vazi moja zuri sana. Angalia rangi zake zilivyoweza kutulia katika muonekano wa hiyo vazi. Wow, amazing jamani, hizo dress, hizo nguo hapo zimewapendeza sana hao wadada. Ukishangaa ni black color, nilishazungumza kuhusiana na black color inavyoweza kuwavutia. Sina la ziada wapendwa wangu, nawapenda sana. Bye bye, tukutane next video. Una mambo mazuri zaidi na wapenda.